Asante Mvula. Habari za asubuhi. Karibuni kwenye mkutano wetu ambako sasa ni wakati mwingine wa majukumu ya timu ya taifa, Taifa Stars ambayo itakuwa inacheza katika mwezi Juni. Michezo mitatu, mmoja ni mchezo wa kirafiki kalenda ya FIFA na michezo miwili itakuwa ni kwenye mashindano ya COSAFA dhidi ya Eswatini na dhidi ya Madagascar. Tunaye kocha wa kikosi hicho Hemed Suleiman atatupitisha kwenye kikosi chenyewe, maandalizi yanaanza lini pamoja na mambo mengine. Coach, habari za asubuhi na karibu, wako tayari kukusikiliza.
Nzuri. Asante sana. Kama ambavyo amesema mtangulizi wangu kwamba wajibu wangu nafikiri ni kutaja kikosi ambacho kitaenda kucheza kama ambavyo ameelezea, tutacheza mechi ya kirafiki na South Africa tarehe 6 and then tumepata bahati ya kuwa participate katika COSAFA. Kwa hivyo tutacheza mechi mbili za COSAFA and then tutaangalia stage ambayo tutasogea. Kwa hivyo tumetayarisha kikosi cha wachezaji 28 ambao tutaenda nao South Africa. And then baada ya kutaja kikosi nitatoa mchanganuo vipi tunajaribu kumanage hizi mechi. Hussein Masaranga Singida, Anthony Remi Azam, Miraji Abdalla Coast, Shomari Kapombe Simba, Lusajo Mwaikenda Azam, Vedastus Masinde TMA, Wilson Nagu JKT, Mohamed Hussein Simba, Ibrahim Ame Mashujaa, Pascal Msindo Azam, Alphonse Mabula Shamakhi FC Azerbaijan, Ibrahim Abdalla Yanga, Dickson Job Yanga, Abdurrahim Bausi JKT, Idrisa Stambuli Mashujaa, Abdrazak Mohamed Simba, Ahmed Pipino KMC, Yusuf Kagoma Simba, Shehana Hamis Yanga, Faisal Salum Azam, Valentino Mashaka Simba, Kibu Dennis Simba, Simon Msuva Al-Talaba S Iraq, Idi Suleiman Nado Azam, Mishano Daudi Kengold na Suleiman Mwalimu Wydad. Kwa hivyo hawa ni wachezaji 28 ambao tutaondoka nao. Tutaweka camp tarehe 2, tutakutana tarehe 2, tarehe 3 tutaondoka kwa ajili ya hizi mechi. Labda nitoe mchanganuo kabla ambapo hamjauliza maswala. Nafikiri ni kikosi kama ambavyo mmesikia cha wachezaji 28 ambao tutaondoka nao wote kwa jumla, and then baada ya mechi ya tarehe 6 na Bafana Bafana kuna wachezaji wa Simba na Yanga watarudi. Sababu possibility tunaweza tukakaa zaidi ya tarehe 15, sababu mechi ya kwanza tunacheza tarehe kwa mashindano ya COSAFA, mechi ya kwanza tunacheza tarehe 7, ya pili tarehe 11. Kwa hivyo wale wachezaji wote wa Simba na Yanga watarudi, and then kikosi ambacho kitakuwa kimebakia nafikiri kama wachezaji 20 hivi. Tutaendelea na mashindano, tuki progress tutaendelea na mashindano. Kwa hivyo nafikiri iko hivyo. Kabla hamjauliza maswala, maana watu wengine watauliza speed up nini na nini. Kwa hiyo tumewapa permission wachezaji ambao waweze timu kubwa waweze kurudi na wengine tuendelee. Nafikiri ni mechi ambazo very potential kwa wale wengine ambao watapata nafasi.
Sawa, kocha amemaliza, sasa ni wakati wa maswali.
Naam, naitwa Hussein Shafii natokea TBC1 coach. Hongera kwanza. Ningependa kufahamu mambo mawili katika hicho kikosi. Kwanza, nini zaidi ambacho kimezingatiwa katika mchanganuo wa kuwapata hawa wachezaji? Yani ni vigezo gani mmetumia kuwapata hawa wachezaji? Cha pili, ingawa wameonekana baadhi ya wachezaji wazoefu na wakongwe, lakini kuna wale watu wanatamani, mashabiki wengi wa soka, hata wanahabari wanaweza kuuliza wale key player ambao mara nyingi Taifa Stars ikicheza wanakuwepo na wanakuwa wakifanya vizuri. Hapa na kwa mfano labda Simon Msuva. Kwa nini labda wamekosekana baadhi ya wachezaji kama hao wamekosekana leo? Samatta, sorry, Samatta.
Okay. Nijibu haya mawili tu kwanza.
Jibu kwanza.
Okay, masuala mawili. Nini zaidi tumeangalia? Tuna CHAN, kitu cha kwanza ambayo nafikiri August. Kwa hivyo tunajaribu kuona potential baadhi ya wachezaji ambao ndio maana tuna vikosi viwili ukiangalia wale ambao seniors ambao all the time tumewazoea wanacheza kwenye klabu kubwa na wengine ambao ni wanachipukia. Kwa hivyo ndio maana tunajaribu kumiss. Kwa hivyo tuna CHAN, lakini tuna AFCON 2027. Nafikiri hizi mechi zitatusaidia kujaribu kuprogress wale wachezaji ambao upcoming, si ndio? Na ukitazama humu mnachezaji hapa under 20 humu sijui kama wanne watano. Kwa hivyo tumeangalia kwa upana wake hizi mechi ambazo tunazipata ni opportunity. Hatuwezi kuchukua wachezaji kwenye mechi za moja kwa moja kwa mechi za mashindano, sio? Of course ni mechi za mashindano, lakini kidogo zina ile intensity yake ndio. Huwezi kumchukua mchezaji ukamjaribu kwenye mechi ambazo na Morocco, Algeria, Egypt. Kwa hivyo na mechi yenyewe kuzipata ndo kama hivi. Kwa hivyo tumeangalia kwa upana wake, tumeangalia picha kubwa sana, sio? Kwa future ya wachezaji wetu. Wachezaji ambao unawataja wengine ndo wanamalizika kama kina Samatta, kina nani kama ambao umesema. Lakini chengine ni umesema key players kama Samatta. Bahati nzuri nimejaribu na kuongea na wachezaji wote wale key players kwa sababu tunataka kwenda serious na mechi ya Bafana Bafana, ndo on target ya mechi yetu ambayo ni FIFA date. Kapteni nimeongea naye kwa upana wake, sio, lakini kanambia hayuko vizuri kwa sasa, yeye mwenyewe personal, na najaribu kuuliza na daktari wake, wamenipa majibu, nimejiridhisha. Kwa hivyo nafikiri ni tumwache kama alivyo, bado tunamhitaji katika safari zetu za mbele. Nova same story, iko hivyo hivyo, ana hamstring ambayo kwa muda mrefu nafikiri, na hata mkitazama kwenye timu yake hachezi mara kwa mara, lakini tumemwacha na MZIZE, ana struggle, ana hamstring vile vile, sio muda. Kwa hivyo si swala la kurupuka, personal nimeongea nao na madokta wao. Kwa hivyo nafikiri iko hivyo.
Naitwa Salome kutoka Mtanange TV coach. Swali langu hapo umezungumza kwamba kuna wachezaji baadaye watarudi wa kikosi cha Simba na Yanga. Hii haitaleta changamoto kwenye kikosi, unaanza na wachezaji hawa baadaye tena kuvuruga kikosi, wengine waondoke?
Mimi nafikiri national team ina wachezaji wengi na upana wake, sio? Na ukitizama tuna karibu vikosi viwili vitatu, sio? Na kwangu mimi hakuna mvurugiko wowote, sio? Some players ni wachezaji wanane tu. Na kwenye timu kuna wachezaji 20, si ndio? Kwa hivyo mimi nafikiri hakuna tatizo na tumejaribu kuliangalia hilo na naamini wachezaji ambao wanabaki wengine wanaweza kuparticipate na wakafanya vizuri, sio?
Ya, mwalimu, hongera sana kwa kuteua kikosi na umetupa ufafanuzi mzuri sana, na inawezekana pengine swali langu lisiende moja kwa moja kwako au likaenda kwa Ndimbo, sijui utakavyoona inafaa. Tunaona kulikuwa na uongezeko wa wachezaji wa kigeni ambao walibadilisha kuwa raia wa Tanzania, ambao watu walitegemea kubadilishwa kwa uraia wao ilikuwa ni kuongeza chachu na ubora katika kikosi cha timu ya taifa, na tumeona uwezo wao. Kuna baadhi wanaridhisha kabisa kwamba walistahili kucheza. Umemwita mfano golikipa Masalanga, lakini golikipa ambaye yuko Singida ambaye anacheza naye na taarifa hiyo kwamba amebadilisha uraia kwa Tanzania. Ni kikwazo gani ambacho kimepelekea kina Bada ambao tuliona wana ubora wanaweza kusaidia timu ya taifa kuto kuitwa, ambacho umekiona kwako?
Ndipo utajibu wewe, unijibu mwenyewe. Mimi nafikiri ni kwa sababu swala rahisi tu, mimi sijapata proof yoyote, sio? Mimi nasikia kwenye vyombo vya habari tu kama hivyo. Sijui wewe una taarifa hizo, una proof yoyote kama tayari wamekuwa registered resident? Mimi bado sijapata taarifa hiyo. Sasa wakati nitapopata taarifa kama ni mchezaji mzuri, kama ashapata uraia, kwa nini tusimwite? Mbona Kibu anacheza? Kwa hivyo mimi nasikia juu juu tu, sija prove yoyote. Sijui mwisho nilisikia kuna kesi, sijui kama imeisha au vipi. Sijajua kwa ufupi. Kwa hivyo akitokezea mchezaji mzuri amekuwa resident, imekuwa prove, tutampa nafasi tu, hakuna tatizo lolote, sio? Sasa kwa sasa hivi hatuwezi kurisk kwa sababu sijapata taarifa yoyote kuhusu hiyo issue.
Nakushukuru sana kwa sababu najua afisa habari yuko hapa anataka tusaidia, kwa sababu niko ndani ya TFF sasa. Picha nadhani wewe unapata maelekezo kutoka TFF. Naomba tusaidie Ndimbo kwa hili, pengine iko katika stage gani ili tuweze kufahamu kuhusiana na status ya wachezaji Na kama kuna shida yoyote.
Asante kwa swali lako. Bila shaka kocha ameshakujibu. Leo tupo kwa ajili ya timu ya taifa ambayo inakwenda kwenye michezo ambayo inahusiana na kalenda ya FIFA dhidi ya Afrika Kusini na mashindano ya COSAFA dhidi ya Eswatini pamoja na Madagascar. Kwa hivyo tukae hapo, hayo mambo mengine wakati mwingine utakapofika wakati wake basi jambo hilo litaweza kuzungumzwa, lakini kwa sasa kocha ameelezea vizuri na tupo kwenye jambo ambalo timu ya taifa inaingia kambini tarehe 2 kama kocha ambavyo amesema. Swali lingine?
Lakini ndipo sorry, kwa sababu sisi ni waandishi wa habari tunahitaji ufafanuzi. Kama taarifa kutoka kama ni raia tunahoji, kwa sababu tunaona viwango vyao uwanjani, tunaona kabisa wanaweza kutusaidia kama taifa. Kwa upande wako kama afisa habari wa TFF, na nyie ndio wenye mamlaka kumpa nafasi kocha kwamba wao wapo tayari, pengine ungetuambia labda process. Tunajua kweli kuna watu walipinga mahakamani kwamba kuna shida katika hayo, ungetuambia ilipofikia, angalau tuanzie sehemu ya kujua kwamba kuna harakati zinaendelea, lakini kukaa kimya hivi sidhani kama itakuwa na maana wakati wa Tanzania na matarajio makubwa kuhusiana na hao wachezaji kama anastahili. Kocha amezungumza kwamba anawaona wengine, anaona potential, lakini hajapata hizo gasi kutoka kwenu kama anaweza kuwatumia. Utuambie sasa, pengine kikwazo ni kipi? Ni huko kwa mahakamani au bado hata nyie taarifa mjapata kutoka serikalini?
Jibu lake rahisi tu, tusihamishe press conference ya leo inahusiana nini? Hayo mambo mengine wakati wake ukifika yatazungumzwa. Swali lingine?
Anaitwa Abdallah Makame Abdallah kutoka SFTV. Swali langu kwa coach, umesema umejiridhisha baadhi ya wachezaji hawapo ndani ya kikosi, akina Mudathir, akina Novatus hawapo ndani ya kikosi, na labda ningependa kufahamu kutoka kwako, kwa ripoti za madaktari, wachezaji hawa labda kina Muda, kina Mzize, kina Nova watakuwa nje kwa muda gani? Na aidha tunaweza tukawatumia kwenye michezo ijayo